Wao anawafahamu vizuri na baadhi ameshawahi kufanya nao kazi
Yeah. Sio klabu tena ya kwanza kusubiria mchezaji.
vijana, lakini inakosa wachezaji ambao maturity.
Mkopo una faida na hasara zake.
Yes, ni Jumamosi nzuri yenye utulivu wa hali ya juu pia. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, karibu tuyatazame yale yote ya kimichezo kupitia Sports Recap. Mimi ni Kiepo Benedicto, kama ilivyo kawaida, mwenzangu ni Joakim Moshi, na kubwa zaidi hapa nyumbani katika habari za kitaifa tumekuandalia taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ambayo imetajwa kuhitaji nyota kadhaa kutoka kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns ya pale Afrika Kusini. Nini ambacho kimejiri na nani ambaye anasema kujiunga na klabu ya Simba kutoka pale Afrika ya Kusini? Basi tupo hapa kuhakikisha kwamba unapata uchambuzi na kufahamu, je, wachezaji hao watakuja kufanya vizuri. Mimi ni Kiepo Benedicto na mwenzangu ni Joakim Moshi, karibu sana. Sasa kama ambavyo nimemwambia mtazamaji wa FGA TV, leo tutajikita ndani ya klabu ya Simba ambayo imetajwa kuhusisha wachezaji watatu kutoka ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns, lakini kubwa zaidi mmoja ndo ambaye anatajwa dili limeshakamilika kabisa, ambaye ni Rushine, beki huyu mwenye umri wa miaka 29, miongoni mwa wachezaji ambao pia walikuwa hawajacheza sana ndani ya Mamelodi, wametolewa sana kwa mkopo mara nyingi, kwa hata mara mwisho alikuwa kwa mkopo pale nchini Israel.
Yeah. The lock. Sahihi, sahihi. Israel.
Yes.
Sahihi, sahihi.
Wanatajwa kuwa ndio mrithi wa Che Malone Fondoh ambaye atatimka kwenda USM Alger ya pale nchini Algeria. Hebu tutazame hapa.
Naam.
Tuanze na anayeondoka ambaye ni kijana mdogo Che Malone Fondoh anayeingia, ndio licha ya kwamba ni mwenye uzoefu lakini umri umeenda.
Yeah.
Hesabu hizi zimekaa sawa kwa upande wa Simba?
Kwa upande wangu ama kwa upande wa viongozi wa Simba nahisi wameona hesabu zao zimekaa sahihi. Kwa maana mimi mwenyewe mimi kwa upande wangu mimi naungana na viongozi wa Simba.
Sasa umesema kwenye pande mbili hapo umenichanganya. Tuanze kwa upande wako.
Kwa maana gani? Kwa msimu uliopita tumeona kitu ambacho alifanya Che Fondoh Malone. Kuna baadhi ya mistake zake ndio zilisababisha Simba kupoteza mechi ama kusababisha mechi kuwa ngumu kwa upande wao. Umeona? Na ukitaka kuangalia kwa klabu ya Simba, sio klabu tena ya kwanza kusubiria mchezaji. Sijui unanielewa.
Yes.
Kwa ili ingizo ambalo la Rushine kama wanavyosema ni ingizo zuri, ni mchezaji mzuri. Mimi nimeangalia baadhi ya clip, maana sasa hivi wachezaji wengi tunasajili kutokana na clip.
Ukiangalia YouTube inakudanganya.
Sasa sijui kwa
Unajua YouTube kuna ile tabia watu wanakata pale pale pazuri ndio wanaweka.
sasa sidhani kwa kwamba hadi kwa hizi mechi kubwa. Sijui unanielewa. Nimejaribu kufuatilia baadhi ya clip zake. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji, ni aina ya wale mabeki ambao wa kisasa. Kwa maana anaposema ni mabeki wa kisasa, ni wale mabeki ambao wana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, ana uwezo wa kudribble, anaweza kaingia ndani ya katikati ya nini ma midfielder, naweza akapiga pasi zile ambazo pia zina madhara. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, pia ni mzuri, pia nimemwangalia kwenye mipira ya chini, zile tackling ni mzuri sana. Kwa hiyo sijui kwa ligi ya Bongo hapa ila kwa itakuwaje, lakini nimemwona ni beki mzuri ambazo ukitaka kukompea na Che Fondoh kuna baadhi ya vitu anamzidi.
Okay. Itakuwaje? Okay.
Yapo.
Na kwa taarifa Rushine atakuja hapa na kikosi cha timu ya taifa ya Afrika ya Kusini ambao watakuja kwenye michuano ya CHAN.
Yeah. Sahihi.
So mara baada ya michuano ya CHAN basi atajiunga na klabu ya Simba.
Sahihi.
Na miongoni mwa vitu ambavyo pia vinavutia ndani ya klabu ya Simba, hawa wachezaji wote karibia wote ambao wanahusishwa na mwalimu Fadlu Davids, wengi wao anawafahamu vizuri na baadhi ameshawahi kufanya nao kazi kama alivyo Rushine aliwahi kufanya naye kazi kwenye klabu ya Maritzburg United.
Yeah. Sahihi. Rushine. Sahihi.
Yes, aliwahi kufanya nayo kazi. Pengine Fadlu anataka kujitengenezea familia ambayo anaiamini. Akituma unajua kuna wakati kwenye familia lazima utafute watoto ambao hata watume kazi gani wanakwenda kufanya.
Ya, sahihi. Hichi ambacho amekifanya mwalimu Fadlu Davids ni kizuri. Kwa sababu gani?
Yeah.
Wanakuja watu ambao anawajua, wanaongea lugha moja. Na hisi itakuwa ni rahisi hata yeye kufikisha ujumbe ndani ya kiwanja. Sijui unanielewa. Ukitaka kuangalia klabu ya Simba ama kikosi cha Simba cha msimu uliopita, hakuna Msouth Africa hata mchezaji hata mmoja. Sijui unanielewa.
Yeah.
Ila kwa sasa hivi tumeona na hawa ambao wamehusishwa, ikiwemo huyu ambao tunamzungumzia na kuna mwingine ambao ni hatari zaidi ya huyu. Sijui unanielewa. Sasa yani nilikuwa natamani hizi dili zikamilike.
Moshi, unaposema hatari unawachanganya watu, alafu baadaye hiyo hatari isionekane.
Hapana, hapana. Simba wamepania na mwalimu Fadlu Davids nadhani msimu huu ameona kikosi chake kinahitaji watu gani. Sijui unanielewa.
Yeah.
Na ukitaka kukumbuka hivi juzi karibuni alikutana na bosi. Nadhani yeye sasa ndo kakabidhiwa lungu kwa sababu hao wa South Africa wanaokuja ni watu ambao anawajua. Umetoka kusema baadhi yao ashafanya nao kazi. Kwa hiyo anajua kwamba mfumo wangu unahitaji watu aina gani. Kwa hiyo nikiwapata watu aina gani, Simba itafika pale ambapo tunatamani.
Yeah.
Na tukumbuke msimu uliopita ndo msimu wake wa kwanza.
Yeah, of course, miongoni mwa vitu ambavyo Fadlu aliwahi kuvizungumza mara baada ya kupoteza mchezo wa ligi kuu NBC Tanzania Bara, mchezo wa mwisho dhidi ya Yanga na kupoteza ubingwa wa ligi kuu pia alizungumza, lakini pia alipoteza ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB ambapo mechi yake alipoteza katika hatua ya nusu fainali dhidi ya Singida Black Stars pale Babati mkoani Manyara.
Yeah. Sahihi.
Katika hizo mechi zote alinukuliwa akisema kwamba Simba ina wachezaji wengi vijana, lakini inakosa wachezaji ambao maturity, lakini pia wana experience, lakini pia watu wa kazi.
Yeah. Sahihi. Sahihi.
Wanasema wachezaji ambao wametengenezwa wako tayari kwa ajili ya kazi.
Sahihi, sahihi.
Hili lina ukweli? Kulikuwa na hali ya yoyote ya kulegea au wachezaji ambao ndani ya Simba walionekana kidogo hawako tayari kujituma?
Alichosema mwalimu Fadlu Davids mimi naweza nikaungana naye. Ujue kwenye timu kuna wachezaji takriban wa aina hata 4, 5. Yaani una wachezaji wale ambao unawahitaji kwenye game zile soft.
Of course, yeah.
Alafu kuna wachezaji ambao unahitaji kwenye zile game za maamuzi.
Watu wa kazi kweli kweli.
Ehe, kwa hiyo mwalimu Fadlu ameona na kutaka kuangalia Simba msimu huu hawakuwa na watu kweli wale wa kuamua matokeo.
Of course.
Watu wa kuamua matokeo tumoja kuona baada ya dirisha dogo alivyoingia Mpanzu, tuliona kitu ambacho alikuwa anakifanya.
Lakini naye pia kwenye mechi ndogo.
Sio kwenye mchezo.
Tukubaliane kwa sababu kuna mechi kubwa ambazo wachezaji kama alivyokuwa top scorer Jean Charles ulitamani kuna zile mechi za kufanya maamuzi hasa hasa za hizi za ndani hakuonekana labda na kufanya kitu ambacho yes.
Yeah. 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 Sahi, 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 unachosema hicho ni sahihi. Ila kuna baadhi ya watu, ndio maana nimekuambia hivi, kuna watu ambao Fadlu Davids alikuwa anatamani kuwa nao, ndo hawa ambao tunaona sasa hivi anawaingiza. Na tukumbuke kuna huyu winga Maseko ambao wanahusishwa naye, ni winga ambaye ni hatari sana.
Of course.
Kama Simba ambao watafanikiwa watakuwa wamelamba dume. Sijui unanielewa?
Yeah, sawa. Sawa, na wachezaji hawa wote bila shaka Simba watawapata kwa mkopo. Kwa mfano Roshain ambaye yeye mwenyewe bila shaka watamtoa kwa mkopo. Ni mchezaji ambaye Mamelodi wanamtoa kwa mkopo mara nyingi.
Sahihi, wana imani naye, wana imani naye.
Of course. Kwa watamtoa pia kwa mkopo. Bila shaka hii idea ya mkopo itakwenda kuwasaidia Simba kuliko kama tajiri angekunjuka moja kwa moja.
Mkopo una faida na hasara zake. Yaani faida ni mchezaji anaweza aje akasaidia timu. Hasara ni pale ambapo ataonyesha uwezo na timu yake kutamani kurudi kwenye timu yake.
Sasa si makubaliano kama mkopo mwaka mmoja acheze msimu mzima aondoke.
Sahihi, akishacheza huo msimu mzima.
Unajua mikopo ya hapa Bongo hapa kwenye ligi yetu ndio ina matatizo.
Naam, naam, sahihi.
Unakuta kuna mchezaji kwa mfano Tabora United walikuwa na wachezaji wengi wa mkopo wakati hadi wanaingia dirisha dogo.
Yeah. Ligi inaanza, sahihi, sahihi.
Umeona eh? Bila shaka mimi naamini mkopo ulikuwa wa msimu mzima, lakini kuna watu walivyoona tu wachezaji wao wanafanya vizuri pale wakaenda wakawachukua, akiwemo mlinda mlango Hussein Masalanga.
Yaani sahihi. Yaani mimi nachojaribu kusema kwamba hawa wachezaji ambao wanakuja kwa mkopo msimu mzima wanaweza wakafanya vizuri ndani ya huu msimu mzima.
Yeah.
Then vilabu vyao vikawaona kwamba hawa wanaweza katusaidia, wakawarudisha.
Wazuri. Sasa mnajiandaa?
Sasa mnyewe mtaanza kujiandaa tena, mnabidi muingize machaguo mapya.
Hamna shida.
Sasa mpaka waje wa cricket tena inakuwaje?
Hamna shida, tutapambana tu. Tutapambana hivyo hivyo.
Kama ndio hivyo sahihi, ila mimi niko natamani kama inawezekana wafanye tu biashara ambayo itadumu, kama ni miaka miwili, miaka mitatu, mtu ujue huyu mchezaji mimi naye ndani ya miaka mitatu, ndani ya miaka miwili nitamtumia.
Of course, yeah.
Ila msimu mmoja anaweza akakupa kitu ukatamani kuwa naye, watu wakakataa, turudisheni nyumbani.
Okay. Yes, sawa. Bila shaka hesabu za Simba pia ni kuona kama wanaweza kuwapata kwa miaka mingi zaidi. Kwa mfano Rushine tayari kuna makubaliano, endapo akifanya vizuri basi anaweza kuwa na option ya kumnunua kwa mwaka mwingine mmoja zaidi. Na bila shaka mashabiki wa Simba kwa sasa ni miongoni mwa mashabiki ambao wana wasiwasi juu ya aina ya usajili timu yao ambayo umekuwa ukiufanya, lakini bila shaka muda utapofika wataona timu yao jinsi ilivyo.
Sahihi. Ya, Simba msimu ujao ni Kisoze Africa tunaongea.
Amapiano nyingi.
Yaani wale kuna Skudu na nisi watakuwa wamehamia tena upande wa pili.
Watakuwa wengi sana. Of course.
Sahihi.
Yes, tulikuwa tunaitazama klabu ya Simba ambayo inahusishwa na wachezaji takriban watatu kutoka Afrika Kusini. Na sio tu Afrika Kusini, ndani ya klabu ya Masandawana the Brazilians ambao wamekuwa wakifanya vizuri pia. Basi tutatazama nini ambacho kitatokea kwa siku za usoni. Kufika hapa tunafika tamati ya Sports Recap katika anga za kitaifa. Salia hapo hapo kwa ajili ya matukio mengine ya soka. Mimi ni Kepa Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi.